Yanga wameikosea bodi ya ligi na vyombo vya habari pia.
Na wana michezo kwa ujumla.
Kwa sababu inavyowekwa kanuni ya kuwa na media day, manake kwenye media day watu waandishi wa habari wanapewa nafasi ya kumhoji mchezaji yoyote, kocha yoyote ambaye yupo pale kwenye ambaye anahusika na timu moja kwa moja.
Oh yeah. Kwenye yeah.
Watu tu ambao huruhusiwi kuwahojihoji labda ni viongozi ambao wale unaweza kuwa interview muda wowote ule wewe unaotaka, lakini mchezaji huwezi kumuinterview muda wowote unaotaka.
Kabisa.
Ili mchezaji umuinterview inabidi apate kibali kutoka kwa viongozi wake kwamba nenda akafanye interview.
Yes sir.
Lakini pia wewe ambao unamuomba mchezaji interview, kama ligi inaendelea kama hivi, inabidi pia viongozi wajue unaenda kumuuliza nini.
Nini, yes sir.
Ndio uruhusiwe kwenda kufanya interview. Sasa bodi ya ligi wakaweka hiyo kanuni kwamba kuwe na siku maalum ya kufanya interview na hao wachezaji bila kujali kwamba mchezaji anacheza kwenye position gani.
Yeah.
Sasa Yanga walichokifanya ni kuchagua wachezaji waje kufanya waoje kwenye media day, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu ambao tunaujua sisi.
Yeah.
Kwa hiyo sio tu wameikosea bodi ya ligi pamoja na waandishi wa habari, lakini pia wamewakosea pia mashabiki ambao ndo wanaenda kupewa hizo taarifa, kwa sababu hizo taarifa zikija kwenye media sio kwamba wanaweka sio kwamba wanazihifadhi sehemu.
Hatubaki nazo, yeah.
Yaani wanachokifanya ni kuzitoa kwa watu ambao wao wanaopewa hizo taarifa ni mashabiki wao, ni wanachama wao.
Wow, pia, yeah.
Kuna mtu anatamani kumsikia Chama baada ya kujiunga na Yanga anaonaje training session, namna ambavyo ana train na Yanga na tofauti na wakati ana train na Simba, hali ikoje na nini, umeelewa?
Yes sir.
Watu wapate hizo wajue hiyo experience waipate.
Hiyo experience, yeah.
Lakini mwisho wa siku wameselect aina ya baadhi tu ya wachezaji. Alafu sasa wachezaji ambao wamekuwa selected kuja ni wale ambao hata kwenye kikosi cha kwanza hatuoni akicheza mara kwa mara.
Isipokuwa labda Bakari.
Maanake Bakari mwenyewe anacheza mara kwa mara. Yaani mtu anakuta anacheza dakika 90, anacheza dakika 15, na kuna mechi anakuwa hachezi kabisa.
Kwa nahodha yule. Okay, sawa.
Umeona? Amekuja Bakari Nondo Mwamnyeto, captain of course sawa. Lakini Aziz Andabwile amekuja, sio kwamba hastahili kuja kwenye media day. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao watu wanatamani kuwasikia. Yaani kuna watu wanatamani kusikia kuwasikia kina Duke Abuya wanasemaje, kina Jean Baleke wanasemaje, kina Prince Dube wanasemaje. Lakini mwisho wa siku walichokifanya wao ni kuchagua baadhi ya watu. Azam FC ndio timu ya kwanza kufanya media day, eh? Kama sikosei.
No, kwenye ratiba ile ambayo niliona nafikiri wenyewe wamekuwa wakubwa zaidi kutokana kwamba wamekuwepo kwanza, tunasema ile Dar es Salaam, Dar es Salaam, na wamefikiwa na vyombo vingi zaidi, lakini niliona pia kuna timu za mikoani ambao kwenye ile ratiba mkeka ambao ulikuwa umetoka, of course kuna timu kadha wa kadha pia zili.
Okay, kwa hapa Dar es Salaam Azam ndio ilikuwa timu ya kwanza. Azam wameleta wachezaji wote.
Yeah, kwa hapa Dar es Salaam.
Tena pale pale uwanjani kwao.
Yeah.
Kwamba waandishi, wewe mwandishi ndio unatamba kwamba nimchukue yupi, nimchukue yupi, nimchukue yupi.
Ushinde mwenyewe. Na mmenikumbusha hapa Alex Ngereza, kulikuwa na Singida Big Stars ambao walifanya liti tarehe 10. Nakumbuka tena Masanza alikuwa anatangaza sana kiukweli. Alikuwa anatangaza sana.
Yeah.
Nafikiri tu labda inawezekana idadi ya watu hawakuwa wengi kutokana na eneo ambapo wao walikuwa. Lakini Fountain Gate pia wenyewe walitangaza kufanyia kwa raha. Kagera Sugar pia ilikuwa tarehe 14, Coastal Union tarehe 15, Azam ndio ikawa Septemba 16 ikafanyika Azam Complex.
Yeah. Kwa timu za Dar es Salaam ndo Azam ndio ilikuwa ya kwanza.
Yes sir.
Azam imetoa wachezaji wote. Kwamba wewe sasa mwandishi ni wewe mwenyewe.
Yeah.
Kama lugha inapanda, Kifaransa kinapanda, kapambane pale.
Kapambane na kina Sila huko.
Kikolombia kinapanda, Kilatini Latini kutoka Amerika kule au hapo.
Fuentes hao hapo. Fuentes. Kocha umeona namna gani wewe?
Pambana ni wewe mwenyewe. Wewe, yani wametoa watu wote. Na of course kwenye media day ile ndio inavyotakiwa.
Na tumesikia vitu vingi.
Dimbani, Dimbani, Extra. Extra.